Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya wanafunzi wa sayansi walipata fursa nadra ya kujifunza kuhusu sayansi ya angani kwenye hafla iliyoandaliwa jana jioni na shirika la sayansi ya angani hapa nchini katika sehemu ya Ndeiya huko Limuru, Kiambu. Kulingana na shirika hilo la kijeshi, hafla sawia zitaandaliwa hasa kwa wanafunzi wanaotaka kupata mafunzo ya sayansi. Tizama mtazamaji.
Ilikuwa fursa nadra kwa wanafunzi wanaoazimia kuwa wanasayansi kujifunza kuhusu sayansi angani kwa hisani ya idara ya sayansi ya angani hapa nchini. Kikundi hicho ambacho kilitoka idara ya jeshi kilitangamana na kuelimisha Wakenya kuhusu sayansi ya angani katika sehemu ya Ndeiya, kaunti ya Kiambu jana usiku.
A shooting star, when you see it going like this, it has a lot of air going, it goes down by force.
Hiyo ni gani na kwa nini leo inaonekana hivi and why is it different during at a particular time of the night? So I wanted some of those questions answered.
Wanafunzi hao wa sayansi ya angani walipata fursa ya kuona uhalisia wa sayansi hiyo ambayo wao husoma tu kwenye vitabu na mtandao wa internet.
I usually check online about space, ask about the planets online on Wikipedia or Google.
Kenya iko kwenye mstari wa ikweta ambapo kulingana na wanasayansi wa angani mtu anaweza kuona nyota zote.
And we also have a very big pool of students of University of Nairobi and Technical University of Nairobi who are studying astronomy and astrophysics.
Walioshiriki walipata fursa ya kutazama na kujifunza mengi kuhusu anga na pia fursa ya kutumia mtambo wa planetarium ambao hutumiwa kutazama anga na pia kutumia darubini kutazama mwezi, nyota na vitu vingine vya angani. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.